Okay. Basi sawa, tukizidi kuendelea na tamthilia pendwa kabisa, tamthilia kutoka Baba Joan, lakini pia na tamthilia kutoka Swahili Top. Tamthilia ya Binti Yangu imezidi kubamba kweli kweli. Bado wale ambao wanasababisha familia ya Baba Karobo izidi kuteseka wanazidi kushikiwa viboko na kuchapwa kweli kweli, lakini bado kuna wengine wamezidi kuwa kiburi kutokana na uchawi wao kuwa mkubwa sana. Ni nani hawa ambao wamesababisha hadi Baba Karobo aweze kushitukia baadhi ya mambo ambayo anafanyiwa? Nikukaribishe tu katika tamthilia pendwa kabisa, tamthilia ya Binti Yangu. Lakini kitu ambacho tunakuomba katika mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, usiweze kusahau kugusa kitu kimoja tu kilichoandikwa hapo subscribe, ili na sisi tupate moyo wa kuandaa kazi kila siku bila kuchoka, ili na wewe pia mshabiki wetu tusikuchoshe kwa kazi hizi za papo kwa papo. Lakini pia nikukumbushe tu usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini, uweze kutoa ujumbe wako, maoni yako pia kuhusiana na tamthilia hii. Sasa bado kivumbi kinazidi kuyoyoma au kinazidi kuisumbua familia ya Baba Karobo, lakini wanasema mtoto ni malaika. Mtoto ameonyesha sasa kwa nini wanasema mtoto ni malaika. Nikukumbushe tu, Joan leo ameweza kumuumbua mfanyakazi wa Baba Karobo, yani ameweza kuumbuka kweli kweli. Ameumbuka kwa nini? Katika episode iliyopita tuliona kabisa mtoto wa kuitwa Joan anasema mama usile, baada ya kuletewa chipsi na house girl kwa lugha ya Kinyakyusa, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni mfanyikazi wa kike wa ndani. Sasa house girl kumbe katika zile chipsi ambazo alienda kumpelekea bosi wake ambaye anafahamika kwa jina la Mdori, zile chipsi alichanganya na sumu. Kwa hiyo angeweza kula mwanadada wa kuitwa Mdori, basi tungesinge kuwepo naye katika episode hii hapa na zinazoendelea. Sasa Joan alikuwa anashuhudia kila kitu. Baada ya Joan kusema kwamba mama usile hizo chipsi kwa sababu nimemuona anti anasema kwamba hizo chipsi amechanganya na sumu, kwa hiyo kila unaweza ukafariki. Wakaanza kushangaa, umemuona saa ngapi? Akasema nimemuona kule jikoni alivyokuwa anapika. Sasa kumbuka, familia ya Baba Karobo ina kasoro yake moja tu, haiamini katika mtoto. Sasa leo hata saa mbovu kuna muda inasema ukweli. Ikabidi Baba Karobo aweze sasa kutia shaka juu ya maneno ya mtoto wake. Baba Karobo akasema, kwa nini mwanangu Joan unasema asile? Joan akafunguka kila kitu, akasema nimeona dada anasema kwamba anataka mama aweze kufariki, lakini pia hata huyo mtoto aweze kufariki, ndio maana ameweka hiyo dawa, na nyingine dawa ipo kwenye manyonyo yake, yani dawa ipo kwenye matiti, nyingine ameificha. Mwanadada ambaye ni mfanyakazi wa Baba Karobo anasema hapana kaka, mimi siwezi nikafanya hivyo, nampenda sana shemeji. Akamwambia hapana. Mdori akasema hapana, simwamini mtu yoyote hapa, sikuamini wewe, simwamini Mdori, simwamini Joan. Cha kufanya hizi chipsi kula wewe. Yaani akaambiwa hizi chips nitakiwa kula wewe kwa sababu simwamini kila mtu hapa. Nani ambaye ni mkweli? Sasa maneno kuambiwa kwamba ale yeye chipsi, akagoma yule mwanadada akasema hapana, ni ndogo. Akaambiwa kula, lazima ule. Mwanadada ambaye ni mfanyakazi wa Baba Karobo aligoma kata kata. Tafsiri ya kugoma ni kweli, basi mtoto wa kuitwa Joan alikuwa anakiongea kitu cha ukweli. Ndio maana funzo tunalipata hapa, inatakiwa tuwaamini watoto kwa sababu watoto ni malaika, wanashuhudia vitu vingi sana. Kwa hiyo usipomwamini mtoto, basi unatengeneza kitu kibaya sana. Na nikupe siri moja katika maisha, inatakiwa uamini watu watatu katika maisha. Mtu wa kwanza ambaye inatakiwa muamini ni Mungu. Mtu wa pili ambaye inatakiwa muamini ni mtoto mdogo, inatakiwa muamini sana. Lakini mtu wa tatu ambaye inatakiwa kumwamini ni mtu mlevi. Mlevi inatakiwa kumwamini vibaya mno, kwa sababu mlevi akilewa tu anaongea vitu vya ukweli kila kitu.
Wewe rafiki yangu nakuchukia sana, na kwanza mtu fulani alikuwa anakusema mimi naongea ila sio kwa roho mbaya.
Yaani mlevi anaongea kitu cha maana kabisa, lakini na cha ziada, mtu ambaye anatakiwa kumwamini ambacho kitakuongezea Katika maisha yako, basi mtu ambaye inatakiwa kumwamini ni yule mtu ambaye anakaribia kukata roho. Yaani huyo ndo anaongeaga ukweli kuliko watu wote duniani. Yaani kwa hiyo watu wa kuamini ni hao watu katika makundi manne. Wa kumwamini wa kwanza ni Mungu, wa kumwamini ni mtoto mdogo, wa kumwamini ni mlevi, lakini na yule mtu ambaye anafika hali ya koma, yaani hali ya mwisho kabisa, hali ya koma. Sasa hii imekuwa kubwa sasa katika familia ya Baba Karobo. Baba Karobo leo amemwamini mwanawe wa kuitwa Joan. Je, laini yako imeunganishwa na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000? Bas, karibu Super One tukuunganishie na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 na madakika kede kede. Kikubwa zaidi uwe na TIN namba ili uweze kupata ofa hii kutoka Yas. Wasiliana nasi kupitia namba 0676078333. Mfanyakazi akagoma kula zile chips kata kata. Basi Baba Karobo akamnasa kibao kimoja, kibao takatifu, sio takafujo tena. Baba Karobo akasema sasa tutapigana mpaka tutachoka, lakini cha kufanya nilikwambia, ukirudia kufanya upuuzi wako nitakurudisha kwenu. Sasa nakwambia chukua hizi hapa pesa, beba mabegi yako, rudi nyumbani. Mwanadada alilia kweli kweli kusema kwamba Baba Karobo, naomba nisamehe kakangu. Akamwambia sina msamaha, ukicheza na mke wangu lazima kikulambe, na ukifika nyumbani waambie kwamba nimefukuzwa kwa sababu nilitamani mume wa mtu, na mume wa mtu bibi yangu ni sumu. Kwa hiyo mwanamke huyu amefukuzwa, ameenda kwao. Joan leo amekuwa kama mshindi, lakini bado tunaona katika familia ya Baba Karobo amepata ushindi, lakini sio kwamba wamemaliza, kwa sababu familia ya Baba Karobo kuna majini au kuna mizimu miwili. Zimu la kwanza ni huyu mfanyakazi ambaye amekwenda kuondoka siku ya leo katika nyumba ya kifalme, nyumba ya Baba Karobo. Lakini mtu mwingine wanaye pale pale ambaye anafahamika kwa jina la Kizibo. Sasa Kizibo ndiye jini pekee ambaye amebaki katika familia ya Baba Karobo. Lakini tunaona sasa katika upande wa pili, mtaalamu wa kuitwa Fasheni bado ndoa yake inazidi kuwa tata, yaani hamjali mke wake, hamthamini. Ukiona hali hiyo ujuage hii hali sio nzuri, ni hali ya kuchokana. Yaani Fasheni amemchoka mkewe, lakini hata mkewe pia amechoka na vitimbi vya Fasheni. Sasa walikuwa wanatembea, Fasheni yupo mbele hata hamjali, na ikumbuke Fasheni mke wake ni mjamzito, kwa hiyo haitakiwi mjamzito kumtembeza kwa haraka zaidi. Sasa Fasheni hilo ajali kwa sababu upendo haupo tena. Lakini mwanadada wa kuitwa Sonia akamwambia, mwanadada wa kuitwa Nasla anasema kwamba Fasheni, mbona unanitembeza haraka wakati mimi ni mama mjamzito? Fasheni anasema utajua mwenyewe huo ujauzito wa kwangu au alikupa nani? Anasema Fasheni, mbona unaniambia maneno makali mwenzio? Nifariji basi. Mbona unakuwa hivyo babangu? Fasheni anataka kuondoka kwa hasira, lakini ghafla Fasheni anakuja kukumbana na mwanadada mrembo kabisa. Baada ya kukumbana naye, kugongana naye hivi, wamekumbatiana, Fasheni akazama kimapenzi, akawa kama Ashilai pamoja na Sumrisheti au Ashilai pamoja na Amitabh Bachchan. Amechanganyikiwa kweli kweli Fasheni. Anapenda, yani akili yake Fasheni haipo kwa Nasla, lakini akili yake ipo kwa wadada wa njiani. Sasa mwanadada wa kuitwa Nasla kile kitendo cha kukumbatiana, Fasheni sekunde chache zimepita na huyo mdada eti kwa sababu alitaka kugongana. Mwanadada wa kuitwa Nasla aenda kumsukuma yule mwanadada, lakini pia na Fashion pia akasukumwa. Mwanadada Nasla alitoa povu vibaya mno, kwa sababu Nasla bado anampenda Fasheni kwa sababu bado mapenzi hayajaisha, ingawa Fasheni naona kama mapenzi yameshaisha kwa mwanadada wa kuitwa Nasla. Mwanadada wa kuitwa Nasla alimkaripia vibaya mno yule dada, lakini dada akaomba msamaha, ilikuwa ni bahati mbaya, naomba unisamehe. Lakini cha ajabu Fasheni eti anamuuliza yule dada, vipi, umeumia? Unaendeleaje? Yaani anaonekana anamjali kuliko hata mke wake. Yaani hii ni aibu kubwa sana, na ukiona katika ndoa yako kuna hii dalili, basi nitakiwa mkae chini myamalize, kwa sababu kinachofuata ni kibaya sana. Sasa tunaona mwanadada wa kuitwa Nasra kile kitendo hakijampendeza kabisa, ikabidi amchukue mume wake wa kuitwa Fashion na kuweza kumvuta pembeni na kuendelea na safari. Kwa maana hiyo Nasra bado anampenda mtaalamu wa kuitwa Fasheni, ingawa Fasheni kwa sasa upendo haupo kabisa. Lakini kama nilivyokuambia kwamba Ile timu ya Utatu Mtakafujo, yani nazungumza mwanadada wa kuitwa Sonia, mwanadada wa kuitwa Roy na pamoja na rafiki yao kipenzi kabisa, wameanza kukutana na moto wa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kisoda, yani mtoto wa kuitwa Kisoda. Kisoda anaendelea kuwaadhibu hii kamati ya Utatu Mtakafujo kwa sababu huyu rafiki yao ameenda kuwatafuta magaidi ili waweze kumteka mwanadada wa kuitwa Mdori. Baada ya kugundua mwanadada au mtoto wa kuitwa Kisoda, basi Kisoda ameenda kumsaidia mwanadada wa kuitwa Mdori. Amemsaidiaje? Ameweza kuwaadhibu wale watu au kamati Mtakafujo, akianza na rafiki yake huyu ambaye alienda kuwatafuta majambazi. Kwa hiyo amekuja kwa Sonia analalamika, anasema kuna mtu ananifukuza. Sonia anamwambia mtu gani ambaye anakufukuza? Akamwambia ni katoto kadogo kana mashavu makubwa hivi, katoto kadogo kakike. Sonia huyu mtoto anamfahamu kwa sababu Sonia alishawahi wekoga kiziwi na bubu kwa muda mfupi tu na huyo mtoto. Baada ya kugundua mwanadada kuitwa Sonia, akasema hako katoto nakafahamu vizuri sana, tutadili nako, hata usijali rafiki yangu. Yaani bado ana ujasiri wa kuweza kusababisha majanga katika familia ya mwenzie. Maanake bado mpango wao umekwenda kufeli, watakuja na plani nyingine ambayo ni plani B. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, mtoto wa kuitwa Joan pamoja na mwanadada wa kuitwa Kizibo wamekutana kwa mara nyingine tena pale pale nyumbani. Yaani hapa imekuwa ni vita kama ya Israeli pamoja na Marekani pamoja na mtu badi ambaye anaitwa Irani. Yaani hii vita imekuwa kama Marekani na Muirani. Irani ni mwanadada wa kuitwa Joan, lakini pia Marekani ni mwanadada wa kuitwa Kizibo. Sasa Joan leo anaenda kumrushia maneno mwanadada wa kuitwa Kizibo, utacheka kabisa. Joan anasema hivi, lione bicho kubwa na macho makubwa, kumbe hata sio ligonjwa, linamuigizia tu mama. Tamwambia mama kwamba wewe sio mgonjwa. Ikabidi Kizibo ashangae. Anamwambia unasemaje wewe mtoto? Akasema anakwambia ulichokisikia. Unajifanya eti wewe unaumwa, kumbe hata huumwi. Lione kule. Mwanadada Kizibo hicho kitendo kilimuumiza sana baada ya mtoto mdogo kuweza kumwambia maneno makali kama hayo. Kwanza mwanadada Kizibo akakaa sawa, akajiweka sawa, yaani hali ya uchizi akaitoa kwa dakika chache. Akasema huyu mtoto una kiburi eh? Akamwambia sina kiburi, mimi mchungaji aliniambia watu kama wewe ni wachawi. Mwanadada wa kuitwa Kizibo akasema huyu mtoto ataniharibia kwa sababu anakuelekea ni kubaya, kwa hiyo sijui nimfanye nini. Anajiuliza sasa mwanadada wa kuitwa Kizibo anasema sijui nimweke bubu, sijui nimpoteze kumbukumbu, au sijui nifanyaje. Lakini mwanadada wa kuitwa Kizibo akaja na wazo jingine ambalo ni kubwa na la kutisha kabisa. Akasema huyu mtoto nitakiwa nimbadilishe kuwa paka. Aisee. Na kweli akasimama kwa ujasiri mkubwa sana, akanyosha mkono wake. Huyu dada ni mchawi vibaya mno. Akanyosha mkono wake. Baada ya kunyosha mkono wake na akamgeuza kweli mwanadada mtoto wa kuitwa Joan kuwa paka. Sasa sijui katika episode inayokuja itakuwaje. Ndio maana wanasema watu wabaya inatakiwa kukaa nao mbali kabisa, kwa sababu haujui siku wala saa ambayo atakwenda kukuzuru. Ni sawa na kufuga nyoka, muda wowote ile inakugeuka. Sasa nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Je, baba Joan au mama Joan mwenyewe atagundua kuwa mtoto wake amegeuka kuwa paka? Nani ambaye atathibitisha kwamba Joan ni yule paka ambaye unamuona? Au pengine katika episode inayokuja mwanadada wa kuitwa Kisoda atakuja kumbadilisha mtoto wa kuitwa Joan kurudi katika maumbile yake. Ni nini ambacho kitakwenda kutokea katika episode inayokuja? Mimi ni Oscar Tyson au kipenda nite Otiki Classic Generator, Baddest Man, Creation Man. Hadi wakati mwingine, bye bye.